I'll request as you unveil this precious thing. Wonderful, wonderful, wonderful.
Yes, and you see the training courses can be offered here: diving simulator, training simulator, firefighting training facility, survival training room, first aid training laboratory, modern classrooms, library, IT and communication infrastructure, STCW training equipment. And congratulations.
Zidi wanajipinda pale karibu na maji wakiwa tayari kabisa, wakiongozwa naye engineer Cheki maneno. Please don't try this at home. Wako ndani ya maji. This is to ensure that indeed safety in the water. And this is part and parcel of what our academy will be training. Kwa sababu usalama ndani ya maji ni muhimu and ensuring that we are well equipped, trained to ensure that in any eventualities we can be able to survive. Wapi makofi yao? Wapi makofi yao mazuri kabisa? Wapi makofi yao mazuri kabisa wanapofanya vile? Tunaona wengine wanaenda diving ndani ya maji, alafu baadaye anachomoka na kuhakikisha kuwa anaogelea mpaka ufuoni wa bahari. Wa pili pia ameanguka pale. Kumbuka hao ni wanafunzi wetu. Makofi kwao, makofi kwao. Na ukihitaji usikonde, usiende mbali, jiunge na MKU Maritime Academy wakati wote vile. Angalia yule aliye juu kabisa, tunasema don't try this at home, ndani ya maji. Makofi kwake kabisa, makofi mazuri kabisa. Anapambana kuogelea pale, anahakikisha kuwa ameegemea upande ule na kuhakikisha kuwa amejiunga na wengine katika meli. Tuwapigie makofi mazuri kabisa wanapomalizia malizia onyesho lao na kuhakikisha kuwa wote wako salama salmini. Na hapa kumbuka kuwa pahali ambapo wameingia ndani ya maji ni 8 meters deep, na bila shaka wote wanaweza kuwa wameokolewa na kuhakikisha kuwa usalama wao uko shwari kabisa. Tupige makofi mazuri kabisa hawa wanafunzi wetu. Kumbuka these are first cohort of our students, wanahakikisha kuwa wana secure bila kuacha yeyote upande wowote. Bendi, naomba mtupe wimbo wakati tunapigia makofi mazuri kabisa.
This one is a pyrotechnique, and this one is called a hand flare.
Makofi mazuri kabisa. Makofi mazuri kabisa. Kabisa. Baada ya pale nitaomba mgeni wetu wa heshima aweze kuelekezwa upande huu mwingine ambao nitakuwa nikipanda miti ama tutakuwa tuna mti wa kupanda ili kuhakikisha kuwa tuko shwari kabisa. Kwa hivyo nitaomba tafadhali mgeni wa heshima aelekezwe upande huu ili tuweze kupata mti wa kupanda ili tuweze kuwa shwari kabisa.
Wakati anafanya vile, nitaomba hawa wengine wote tafadhali tuende tuchukue nafasi zetu tukaweza kuketi. Tunapopata nafasi murwa kabisa, mgeni wetu wa heshima anapokuja,